Sabato ni siku ambayo Mungu ameiteua ili watu wafanye ibada. Na katika vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, kitabu pekee kilichotaja Sabato ni Jumamosi ni kitabu cha Qur'ani. Biblia hii from Genesis to Revelation, iwe ya kitabu ya vitabu 73 kwa maana ya Imprimatur au ya vitabu 72 amini 66 kwa maana ya Union Version, hakuna kitabu chochote kilichofundisha Sabato ni siku ya Jumamosi isipokuwa ni kitabu cha Qur'ani al-Karim, sura ya 7 aya ya 164, 63, 64. Ndiyo kitabu pekee kimetaja kwamba Sabato ni Jumamosi. Maana yake kama swala la kuizungumza Sabato, Qur'ani imelieleza kwa ufasaha kuliko kitabu chochote. Kwa hiyo wale ndugu zangu ambao wanasema usabato ni dini, usabato ni dhehebu, kwa mujibu wa maandiko sio sahihi. Ila usabato madhehebu uliopo leo umeanzishwa na mtu anaitwa Gabriel J, anaitwa Ellen Gabriel White, anaitwa Ellen Gabriel White. Huyu ndiyo ameanzisha usabato. Huyu ndiyo ameanzisha usabato Michigan, Marekani mwaka 1845. Kuthibitisha hilo, mbele yangu na kitabu kinaitwa Cheche za Uasi. Kitabu hiki kimeandikwa na mtu anaitwa Peter Mwanjote. Kitabu hiki kimeandikwa na mtu anaitwa Peter Mwanjote, na kitabu hiki kimechapwa na James D. Sanga, askofu wa jimbo Katoliki la Mbeya. Kitabu hiki kinaelezea habari ya madhehebu. Mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Peter A. Mwanjonde. Peter A. Mwanjonde ndiyo mtungaji wa hiki kitabu, na yeye ameeleza usabato umeanzishwa lini.